Ndugu mtazamaji wa Mazingira TV, karibu tena katika siku ya usafi duniani. Leo tupo kijiji cha Ilanga, tunahamasisha usafi na tunashiriki zoezi la usafi katika fukwe ya Ziwa Rukwa. Miongoni mwa mambo ya msingi sana ambayo tunazingatia siku ya leo ni kutoa elimu na kuonyesha kwa vitendo. Tunafanya usafi kwa vitendo, lakini kutoa elimu ili zoezi hili liwe endelevu, lisisubiri siku kama ya leo, lifanyike kila siku, kwa sababu pembezoni mwa maziwa, pembezoni mwa bahari ni maeneo ambapo uchafu mwingi unajikusanya kutoka sehemu zingine mbalimbali za nchi yetu ama sehemu za vijiji. Uchafu wowote ambao unapelekea uharibifu wa viumbe hai ndani ya ziwa na madhara mbalimbali kwa binadamu hawatakiwi kabisa. Na pamekuwa na historia ya milipuko ya magonjwa kama vile kipindupindu pembezoni mwa Ziwa Rukwa, vijiji mbalimbali, na tunatumia fursa hii kutoa elimu ili waepuke kuandaa vyoo ambavyo sio rasmi, vyoo ambavyo maji mvua ikinyesha vinachukua takataka na kinyesi kupeleka ziwani na baadaye kusababisha milipuko.
Kwa siku ya leo ni siku ya usafi duniani, na kwa siku ya leo tuliteua tufike katika forodha hili la kijiji cha Ilanga katika Ziwa Rukwa kuja kushirikiana na wananchi wa eneo hili kuweza kuadhimisha siku hii kwa vitendo, kufanya shughuli hii kwa vitendo kwa kushirikiana na shirika hili la LEAT. Na bado tuna viongozi wengi ambao tumeshirikiana nao, wapo wenye viti wa vijiji, yupo mtendaji wa kijiji, wapo wenzetu wa idara ya maliasili, tunaye ndugu Kuru wa idara ya maliasili afisa uvuvi wilaya, tupo na maafisa maliasili wa kata ya Muze, lakini pamoja na viongozi vijana wetu kutoka shirika la LEAT, lakini pamoja na wananchi wenyewe wanaoishi katika forodha hili, na vijana wameitikia kwa kiasi chake, wanajitahidi kuona kwamba ni zoezi moja zuri. Kwa walikuwa walishazoea kwamba siku ya usafi ni siku ya Magufuli Day, lakini kumbe baada ya kuona kwamba na kuna siku ya usafi ambayo ni siku iliyo ni maadhimisho ya kidunia kwa dunia nzima, kwa wameona kwamba imependeza kuona kwamba sasa itasaidia kuona kwamba tunapunguza sasa alafu tunafanya shughuli hizi za usafi katika maeneo yetu. Na sasa maeneo haya na kama mzingatii masuala ya usafi, yamekuwa yakitokea sana milipuko ya kipindupindu ambacho kilikuwa kinaathiri sana katika miaka hiyo mitano iliyopita huko nyuma, kimeathiri sana afya za watu na tumepoteza watu wengi, na vivyo hivyo tulikuwa tumepoteza sasa hata kiuchumi tulikuwa tunashuka sana inapofika imetokea tatizo la ugonjwa huo. Kwa hiyo niweze kutoa rai tu kwa maeneo mengine nao waweze kuona kwamba hizi siku sio za kuziacha kuweka kwenye ratiba, waweke kwenye ratiba ili waone ni namna gani ambavyo tunaweza tukawa tunaadhimisha, lakini ni moja ya sehemu ambayo inaweza inatusaidia sisi wenyewe.
Kwa majina naitwa Lukuba Kulwa, ni mchaji wa uvuvi halmashauri ya Sumbawanga. Tuko katika maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Siku hii ni muhimu sana katika kufanya usafi wa mazingira yetu, kwa sababu uchafu kwa moja kwa moja kwenye mazingira yetu una athari kubwa kwa viumbe vya majini, lakini pia kiikolojia, uchafu unaathiri ikolojia nzima ya maji na ziwa kwa ujumla. Lakini pia uchafu una athari kubwa kwa binadamu moja kwa moja, kwa sababu unatengeneza mazingira ya wadudu kuzaliana na kusababisha magonjwa. Kwa hivyo lazima eneo hili liwe safi ili kuepukana na magonjwa kama vile ya kipindupindu na magonjwa mengine yanaweza kusambaa kutokana na uchafu.
Hali ya usafi kwa sasa naweza nikasema ni nzuri baada ya kupata wananchi, baada ya kupata elimu ya usafi, nadhani kwa sasa inapendeza. Inapendeza, watu wamepata elimu na mpaka sasa wapo kwenye njia ya usafi. Mimi nadhani kama usafi huu ulioweza kufanyika leo na kama uendelevu huu unaweza ukaendelea kuwepo, hasa kwa hamasa kwa wananchi, kwa kweli hata milipuko ya magonjwa haiwezi kujitokeza kila mara kwa wakati. Mimi nadhani tutaendelea kuelimishana ili usafi uendelee kuwepo kwa kila wakati.
Naitwa Ignas Weluka, ni afisa programu kutoka shirika la Lusudeo linalofanya kazi pamoja na LEAT katika mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili. Kwa pamoja na wananchi na viongozi mbalimbali wa serikali tumeshiriki kikamilifu kuhakikisha tunafanya usafi siku hii maalum ya usafi wa mazingira duniani katika fukwe za Ziwa Rukwa hapa kijiji cha Ilanga. Hivyo ni rai yangu kwa wananchi na viongozi wote Kuhakikisha kwamba tunatunza hizi fukwe zinakuwa salama, kwa sababu tunategemea maliasili mbalimbali hususan samaki kutoka katika hili ziwa letu la Rukwa.